Hapa kwa hiyo tunaona kila kitu hapa.
Hapo unaona kila kitu. Mechi za Ulaya. Yaani unaangalia tu.
Kwa tunaangalia mpira live.
Mpira live.
Ah, basi ni station mpya hiyo. Kwa hiyo mjomba, tuachane na hayo. Umeelewa bwana mjomba wangu bwana? Leo umesema unataka kunifanyia nini, wanaita mnaita wenyewe vijana sasa surprise sijui. Ukaniambia leo mjomba unataka kunifanyia surprise leo. Kwa hiyo sasa mjomba niambie haswa umeniitia nini hapa? Hilo ndo jambo. Unajua mimi mjomba mtu akishaniambia nakwambia jambo fulani, unajua anakuwa ananiumiza kichwa. Kwa hiyo na mimi nataka kudadavua nijue jambo gani.
Ah. Mjomba kwanza nifunge.
Ah, hebu tuachane na mambo hayo bwana. Hebu niambie hilo jambo gani unalo wewe?
Ah, hizi ndo surprise yenyewe, kwanza wewe nifunge bwana.
Bwana mambo haya tena nao usumbufu mjomba.
Kumbuka wewe ni mamangu tu. Yaani
Mambo ya mama hayo achana nayo. Hebu niambie kwanza hilo swala lenyewe. Unajua mimi mtu akishaniahidi ananiambia kitu, basi kichwa changu huwa kinaumia kutaka kujua hilo jambo.
leo nina jambo jipya. Naamini kwamba utalifurahia.
Au unataka kufungua biashara mpya nini?
Hilo la biashara tayari shalifungua.
Ehe.
Mjomba bwana, mimi nimeonana na madalali juzi, kwa tumeorganize na kila kitu.
Naam.
Tumekaa sawa.
Ehe.
Kwa hiyo sasa hivi nataka tuame hapa.
Aka? Acha wewe mjomba bwana, usiniambie bwana. Unajua mjomba, na hiyo ndo ilikuwa ndoto yangu. Na ndio maana nikakwambia mjomba usimdharau mtu. Umeona sasa matunda sasa. Ndio maana siwezi nikakuelekeza wewe mwanamke msikilize, huwezi kujua. Mipango ya mjomba hiyo bwana.
Kwa hiyo tunachotaka kufanya, yaani hizi nguo zako za zamani hizi zote hizi achana nazo.
Sasa nini bwana zitanitia nuksi mimi bwana wewe?
Usije ukapeleka chawa kule.
Ndio.
Umeona? Yaani hizi nguo mpya sasa hivi hivi sasa hivi. Kusanya tu nguo zako mpya zote, tia kwenye begi, kibuti.
Naam.
Na hii nyumba ikiwezekanika hii sasa hivi tujenge hiyo.
Mjomba unakosea mjomba, siku zote usisahau ulipotoka mjomba. Umeelewa? Kuna watu wana shida kama tulivyokuwa sisi zamani. Tuwasaidie angalau kuwapangisha kwa bei nafuu mjomba. Tunaleta hapa tunampangisha mtu anatupa hela kidogo.
Kwa hiyo tukipata elfu kumi kumi fresh.
Ndio ujasiriamali ninaozungumzia mimi. Tunazidi kuwekeza mjomba, ndio mipango hiyo.
Ndio maana nakupenda mjomba. Mjomba, kama unavyoona mazingira mazuri.
Sawa, napenda. Sasa nimependa hisi.
Lile pale ndio bomba lile.
Bwana.
Magarden garden kama unavyoona. Yaani hapo uvivu wako labda kumwagia mwagia maji humu mambo yakae vizuri.
Mjomba.
Sasa hivi ni muda wetu. Ni muda wetu.
Bara. Watoto wa Kongo wenyewe wanakuambia bara.
Ni shida. Unaambia muji utasumbua muji.
Shida. Bara.
So umeona nje tu mjomba. Ukiingia huko ndani.
Hii kiboko ingawa haishi kwenye maji.
Haya mjomba, haya ni mazingira ya nje tu. Bado hujaingia ndani. Yaani ukiingia ndani uko kama nyumba za hapo.
Du. Kama mazingira ya nje yako hivi, ya nchi jirani itakuwaje?
Hata tena ukaangalie ndani.
Tuangalie majiko yakoje sasa na choo chake. Safari hii sitoweza kuja Mombasa na hata Kampala Uganda sitoweza kufika kwa kweli. Asi unajua biashara hii, nitakuja kuchukua hiyo hiyo biashara yangu ninayochukuaga ya spare za Scania. Ama kama utaweza kunichukulia za Mercedes Benz. Yeah. Kama kawaida sitoweza kutuma kwa dola, nitaweza kutuma kwa randi za South Africa. Ndizo nazopenda najua. Of course biashara ilikuwa nzuri sana.
Oh, Mr. Kadamanji. Lagos tutakwenda mwakani. Nitakuja mwakani Lagos, Nigeria. Akena uko. Ache mama bolo. Amama yoro. Ache doro. Ake okochao. Uche. Abechache unanifurahisha sana. Nitakuja. Si ndio kwenye hoteli ya Lagos hapo tutakuja kupata juice na haki na ukwa. Yeah. Haya, asante sana. Amama yoyo. Abegero. Ayo. Mama maro. Ayoro. Igwe. Huyo ndio Abeche huyo. Vipi dada, unataka nafasi za kazi?
Hapana.
Mbona sikuelewi sasa?
Namna singona kusikiza uko naongea.
Hebu jiangalie hadhi yako, mimi na wewe. Hebu niangalie. Angalia chini mpaka juu. Ha? Hatuendani kabisa. Mimi na wewe ni different color. Tena na siku nyingine ukome kabisa. Ukiona mimi niko mahali hapa usije ukajipendekeza pendekeza, ukome kabisa.
Una maana anko amefikia huko?
Asi amefikia huko, mimi sikujui. Usiniite anko ikiwa mimi sikujui. Mimi anko zangu wengine wako kwa Nigeria, wengine wako huko Kinshasa. Sasa utasemaje mimi anko wako wakati sikujui? Empita huku nisije nikakutemea mate ukasema umeunguzwa na pasi. Jinga wewe. Leo unampata mwanaume huyu, kesho unampata mwanaume yule. Mwanaume anakutunza vizuri, maskini ya Mungu. Anahangaika kwenye shida na raha, maskini ya Mungu. Anakusaidia kwa kile alichokuwa nacho. Sababu hata maandiko yanasema anayetoa kidogo na anabarikiwa zaidi. Lakini wewe baadaye unakuja unamgeuka, unamsaliti kabisa. Mara leo uko na huyu mume wako kayumba kidogo tu unamsaliti. Usimdharau mtu usiyemjua kwenye maisha.
Anko umependeza, nimesahau.
Ndio mnavyosema. Si ndio kawaida yangu. Na sasa hivi kwa taarifa yako siitwi Mkweche, usitamke Mkweche. Tamka Mr. Mkweche. Nakwambia kabisa. Sibabaiki na hiyo. Zamani watu walikuwa wanashindwa kuelewa Inspector Haruni anatamka ohoho. Sio kama anafanya hivyo, alikuwa na pesa. Kwa hiyo nyama zikinasa Inspector ndo anachokonyoa. Ohoho, ndio akapata hilo jambo. Kwa hiyo na Mr. Mkweche siku hizi koko wanajaa kwenye shingo koko. Kwa hiyo natamka huko na Mkweche. Asante sana.
Hivi mna habari kwamba ile stendi itakuhamishwa pale?
Lakini kweli mimi nimeona kule nyumba kule na mwaga vifusi kule. Kwa hiyo inawezekana ikawa nyuma tu, sio issue wala nini mwanangu. Au unaonaje?
Sasa hilo swala mimi kikweli da naumiza sana kichwa. Nifanyeje sasa?
Sema nini? Kwa sababu inahamishwa pale nyuma sio tatizo sana.
Sasa muda wote kwa hiyo michakato hiyo utakuwa unaunga unga wapi?
Kweli kabisa kwa sababu
Sasa wakati wanafanya karabati kule sisi bado tunaendelea kupiga debe huko.
Utaunga wapi mwanangu?
Sio debe unapiga wapi sasa mwanangu?
Eti Michakato migumu sasa hivi, hali ngumu, jua linawaka.
Debe unapiga wapi? Unaambiwa vipi? Stendi inahamishwa pala, tupigi debe.
Wako uko nyuma.
Nimekana mazindiko hapa.
Vijue viko kibao tu vya kuuza.
Vijue viko wapi wewe? Vijue viko wapi? Kila sehemu ukienda sasa hivi unaandikisha hadi kwa mjumbe. Vijue unaingia ingia kijiwe cha watu hivi hivi. Wewe vipi bwana?
Tatizo wewe na wewe unakaa mama sana.
Ila sikiliza nini? Kwa sababu nyinyi ni masela. Sawa, mwanaume kuhangaika ndio kila kitu. Umeelewa vizuri hapo eh?
Ndio jambo la msingi.
Ehe, kwa nyinyi takiwa muhangaike.
Huyu. Inakuwaje baba?
Kama kawa.
Wangu mule mule mwanangu.
Shwari wanaambia Naona umeng'aa.
Mule mule baba.
Sio mwanangu.
Vipi lakini?
Fresh mwanangu.
Kama kawa.
Kama unaona unatukataa tu yani.
Sasa hivi mwanangu, Kuna mchakato fulani nafanya.
Si mchezo.
Vipi lakini fresh?
Fresh mwana, tupeni michongo mwanangu.
Mwanangu, chongo hivyo.
Wewe unakula peke yako yani, wauni unatukataa yani.
Sema tutaongea mwanangu. Usiwaze mwanangu, mimi nakubali kinoma. Ushaona bwana, niko napita tu naenda kwenye mishi zangu, nikaona tu nitimbe pande hizi hapa.
Au sio?
Sema nini mwanangu?
Mpunga.
Nataka kuvuta sigara nini?
Umeona eh?
Nisipite tu bila kuwacheki wanangu, sasa usichukulie. Basi
Tulia bwana, unajua watu wengine tuko na vitu tunatetemeka.
Ondoka.
Hamna mwanangu, poa poa barida mwanangu.
Umeona?
Nini sasa? Nini sasa? Panga mstari unaanza hapa, fulani unaanza hapa.
Tatu.
Wewe vipi?
Inazidi kupungua. Mbona napungua sasa?
Wewe usiwaze.
Chukua unashangaa nini?
Chukua Nyerere huyu.
Du.
Kifaru. Mimi na nani huyu? Mimi tembo.
Basi kama hivyo mwanangu.
Au sio? Mwanangu wewe barida mwanangu.
Kuna mishi mwanangu naenda kucheki.
Shwari shwari mwanangu.
Sema mimi nitawatafuta wanangu.
Mungu akubariki mwanangu.
Fresh mwanangu. Gombana sana na mjomba wangu. Naomba nikakutambulishe kwa mjomba wangu akufahamu. Kwa sababu mjomba wangu analalamika sana, anataka kumuona mkwe wake. Anasema sasa hivi ametoka katika maisha fulani na amehamia maisha fulani, na hii yote hii ni kwa ajili yako. Sawa baby.
Mbona bado mapema sana?
Sasa baby, kwa nini?
Siku ikiwadia nahisi ataniona, ila kwa sasa hivi bado. Ila nitakuja.
Sikiza ngombe kitu. Mimi kama unipendi ni heri ukanambia kuliko kunipotezea muda wangu. Ni heri mapenzi yenyewe yakafa. Kwa sababu tayari, kwa sababu hivi unavyonigaramia, unaona sasa ni heri unipeleke unapotaka mwenyewe. Tena nitarudi hata kwenye nyumba yangu ile ile ya zamani ulioniacha.
Maisi, nakwambia. Mimi sipendi unaongea vitu kama hivyo, sawa? Mimi nakupenda.
Ndo kama wanipenda unisikilize ninavyotaka. Sasa kwa ajili gani wanipenda afu unisikilize ninachokitaka? Mimi niko tayari kurudi bwana katika hali yangu ya uhuni. Mimi yale ndio kwa maisha yangu.
Basi sikia nikwambie kitu. Nimekubali, nitakwenda kumuona.
Kweli.
Mjomba.
Anko. Vipi bwana?
Mjomba leo unapenda kulala wewe.
Sio kulala kwa mida kama hii binadamu yoyote anahitaji kuupumzisha mwili. Kwa hiyo na mimi ndio naupumzisha mwili sasa.
Lakini nishazoea sasa hizi kuna juisi. Hapo juisi tu hapa.
Kila kitu kina awamu yake.
Kweli?
Hii nyumba yenyewe tu kikao inakunenepesha. Mjomba wangu.
Anko langu hilo. Sasa anko, leo nimekufanyia surprise. Maana unalalamika, sina nataka mkwe wangu yuko wapi?
Surprise gani? Nakwambiaje tena usinitajie mambo ya mkwe siku akija hapa. Nitafurahi sana nakwambia bwana. Siku hizo mkwe wangu anakuja namuona huyu ndo mkwe wangu. Kwanza nitafurahi, kwanza nitamtania.
Basi leo ndio siku rasmi ile ambayo ulikuwa unaisubiri, nimekuletea mkwe wako.
Hebu muite mwenzio kwanza.
Mkwe wako ni huyo hapa.
Yuko wapi?
Sio kwa kuna wewe bwana mjomba akuone. Hili ndio jomba langu, hili ndio jomba langu nilitegemea. Nilikaa nalinga mwenyewe na jomba langu ndio hili hapa.
Yuko wapi sasa?
Muone leo tunadharauliana.
Ujue wewe bangi na kuharibu nakwambia kabisa.
Maana sasa muone mkwe wako huyu.
Wewe ila malaria na wasiwasi, malaria hujapima muda mrefu juu yangu. Anko uko sawa kweli wewe?
Hivi hapo sasa ushaanza kuwachizi au sasa ushaanza kuvuta bangi?
Usinitukane wewe ndio unavuta bangi anko. Wewe unakuja unasema unatambulisha mkwe, kwani kuna mkwe?
Maana mjomba ushaanza kusema zamani mimi navuta bangi, lakini sasa hivi bangi sasa zimehamia kwako.
Wewe ndio unavuta bangi. Wewe unakuja unatambulisha mkwe, kwani kuna mkwe? Kuna mkwe hapa? Jinga wewe mkubwa wewe.
Yaani huyu hapa huyu. Huyu muone huyu.
Anko, sio mpumbavu bwana.
Huyu muone hapa.
Kwani uko mpumbavu sasa hivi wewe?
Kwako unanipiga sasa.
Nakupiga kweli kwa sababu una akili. Unakuja unatambulisha mtu unatambulisha yeye, una maana gani?
Sasa mko wewe.
Yuko wapi sasa? Yuko wapi? Acha kabisa bangi zako. Wewe unakuja unatambulisha mkwe, kuna mkwe wewe. Wewe samba. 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 Mama yangu. Tushalogwa sasa. Nilijua tu tutalogwa, tukiwa na nyumba nzuri tutalogwa. Nipige simu nyumbani, nitalogwa tayari hapa.
Kokoro. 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 Kokoro mpenzi wangu.
Usinishike.
Kokoro usifanye hivyo Kokoro. Kumbuka mimi nakupenda sana. Lakini naomba unisamehe mimi. Yule ni mjomba wangu. Afu hana akili timamu. Sawa? Naomba unisikilize mpenzi wangu. Kwa cha msingi naomba unisamehe. Naomba uniamini Kokoro wangu, sawa? Niamini mpenzi wangu. Na nakuahidi yule ni mjomba wangu, nitajua cha kumfanya. Sawa? Naomba unisikilize Kokoro wangu. Naomba unisikilize kwa hili. Choka kabisa.
Sawa mjomba.
Nimekuchoka, nimekuchoka, nimekuchoka. Yaani sitaki kukuona undani. Tena nitakuja nikufanyie kitu kibaya wewe.
Wako unanifukuza mimi na mvua hii kweli mjomba?
Hawa nenda tu, nenda tu, nenda.
Mtoto wako kwenye tumbo la dada yangu mimi unanifukuza kwenye hii mvua mimi.
Yaani tena nimebeba mizigo, tena mzigo usiobebeka. Yaani kama gunia gunia la misumari. Yaani nishakusaidia sana, wewe nenda. Sitaki kukuona kabisa.
Sababu gani unakuwa?
Nakuletea mkweo. Wewe unajivaa umoni, unanitia dharau.
Yaani kukuonya kuhusu bangi wewe kweli wewe umekuja unamtambulisha mkwe, mkwe simuoni. Umevuta mibangi yako unamtambulisha mimi hewa. Hii nyumba si yako, mimi nitarudi kule kwenye nyumba ya dada yangu nitaenda kuishi mimi ndio nakwambia. Acha niloe. Acha niloe. Acha.
Nenda, nenda, nenda.
Hata maandiko nasema.
Hapo bana nenda.
Nisikilize mjomba.
Hapo utasababisha mimi ndio kwa mbaya dunia ikaja kuniona mimi sio mtu wa
Haya, ongea mjomba, umeshinda ongea wewe.
Nenda, nenda, nenda.
Mimi sina haja ya kuongea.
Mimi nitakuja kufanya kitu kibaya kuona mimi sio mtu wa heri.
Nimeongea kwenye shoti yangu.
Mimi sio mtu wa michezo mchezo ujue.
Hata Bwana aliwaambia wanafunzi wake, nendeni mkajitose kwenye mto Yordani wakapona. Acha nikae kwenye mto Yordani.
Nenda, nenda, nenda. Wewe nenda, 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 nenda. Sitaki kukuona kabisa nyumbani kwangu.
Sawa mjomba.
Na kama vipi ndugu umekufa.
Asante mjomba, acha mimi niteseke na mvua mjomba.
Nenda, nenda.
Kule nilipokaa utanikumbuka mjomba.
Nitakutia mbwa.
Niite mbwa.
Tembea.
Niite mbwa. Haya.
Jinga sana, nitakupiga bakora wewe.
Mjomba, asante.
Nenda bwana. Yaani mshika Yaani hivyo ninavyokuambia, yani pale nimevurugwa, nimechanganyikiwa, ni sijielewi.
Umevuruga nini?
Yaani nimechanganyikiwa mshikaji wangu.
Umechanganyikiwa nini unalalamika niambie?
Sasa kwani wewe hujui mwanangu?
Umevurugwa na nini? Ongea, unalalamika lalamika.
Kwani wewe muda ule ulinikuta wapi?
Sikule chini kule bondeni.
Sasa kumbe unavyosema hujui.
Eh. Mimi nimekukuta nashangaa mwanangu unaongea peke yako na kuuliza jifuna unanikazia.
Sasa mimi nilikuwa naongea peke yangu vipi wakati pale mimi nilikuwa na shemeji yako kabisa.
Shemeji mti.
So mti.
Si mwembe ule.
Haya mambo hii sasa hivi yananichanganya mpaka nachanganyikiwa kabisa. Tena nashindwa kuelewa mshikaji wangu.
Yanakuchanganya nini? Bangi au kuongea na miti?
Kwa sababu ili swala unalosema kwamba yule pale demu wewe umuoni, akati mimi nilikuwa naye tena tulikuwa tunapanga michakato yetu ya ndoa. Pale.
Ah, tukutana tena.
Nikwambie kitu sababu mimi sasa hivi kashanipa hela nyingi na nyumba nzuri. Nikamwambia kama hivi tuoane. Ushaelewa? Neno nataka nifunge naye ndoa kabisa yule pale.
Sasa unaoanaje na mtu pale? Mimi sijaona mtu.
Hili swala linanichanganya kwa sababu ya nini? Wewe sio mtu wa kwanza unaosema kwamba wewe umuoni.
Ah,
Umeona? Yaani mimi washikaji zangu kwa Swahilini yani wote wanasema nikiona yule demu tu wanasema hamuoni.
eh.
Nikiona yule pale demu tu akiwa wanasema hamuoni. Lakini mimi mwenyewe mbona namuona huyu? Sasa sijui nifanyeje sasa hivi.
Shauri yako unapotea mwanangu. Mimi nilivyokuelekeza sio hivyo, umeongeza dozi. Yaani ulichokifanya wewe umeongeza dozi, umeelekezwa mbili umefanya tatu.
Sijui tena nifanyeje.
Da.
Sasa mwanangu nifanyeje mwanangu?
Ufanyeje? Utajua mwenyewe. Ufanyeje leo unakula peke yako, utajua mwenyewe. Na sijui umempata wapi sijui mwanamke. Unazoea zoea wanawake wengine utakuja kuzoea majini kama kina mwana FA, shauri yako.
Sasa mwanangu yule jini yule mwanangu mtoto mzuri kabisa yule papo unasema jini.
Mtoto mzuri, mtoto mzuri afu muone mimi naona mti. Usikute una utasema mtu jiti hilo. Maliza mwenyewe mwanangu. Bye, mimi naondoka.
Mwanangu hadi wana wananikataa sasa mwanangu. Sasa mimi mwanangu hadi ndugu zangu wataanza kunikataa. Lakini
Wewe ndio unavuta bangi. Wewe unakuja kutambulisha mkwe kwako, kuna mkwe?
niko na mpenzi wangu napanga mambo ya maisha. Ushaona bwana?
Maisha na mti.
Tatizo tunadharauliana. Nani mimi niko na mpenzi wangu? Baby, sikiza nikwambie kitu. Usikasirike.
Wewe kipira vipi? Baby.
Subiri kwanza. Baby, mpenzi wangu usikasirike.
Eh?
Huyu hapa ni chizi. Alafu huyu hapa
Mimi chizi sasa wewe unaongea na miti.
wewe kwanza ndio ulinifundisha mimi kuvuta bangi wewe.
Sasa bangi sio kuongea.
Mjomba kama hivyo mimi naomba unisamehe. Nimejua nilikosa nilolifanya, kwa naomba unisamehe sana mjomba wangu.
Mjomba, mimi naweza nikusema kwa mimi nimekusamehe. Nilikusamehe tangia siku zile ulivyofanya kile kitendo, ukanifukuza nyumbani na mvua kubwa ile ikiwa inanyesha. Mimi nimekusamehe. Kwa sababu hata maandiko yenyewe yanasema kuwa masamehe mara 7 70.
Basi nitashukuru sana mjomba wangu kama umenisamehe.
Na mtoto siku zote akinyea kiganja huwezi ukakata mkono, utasafisha tu mkono, utaendelea naye.
Naendelea naye kama kawaida. Ni kweli kabisa mjomba wangu.
Kweli. Mjomba, kuna jambo moja, maana wahenga wanakwambia kuwa karanga hajaanzisha binadamu. Karanga ameanzisha mbuzi. Wewe mvizie akitoa haja yake, angalia haja yake imefanana na nini kama sio karanga. Yeye ndo mbunifu. Umeelewa mjomba wangu? Umeelewa?
Ila mjomba mimi nikikaa tu na ndio hiki kilichonifurahisha zaidi. Nimejikuta nimekuwa mpweke kwa peke yangu. Lakini nikiona wewe kuna maneno maneno yako vile vijineno vijineno vile.
Naam.
Ndio hivyo unaonifanyia mimi kufariki.
Ndio hivyo mjomba, kwa sababu hata nyumba yenyewe inapaa lakini hairuki angani.
Yaani
Mjomba wangu.
umeona sasa? Aisee, ni raha sana kupata mjomba kama wewe.
Wewe bwana, mimi naona mimi na wewe tumesameheana.
Haya yamekwisha mjomba.
Yameshakwisha, mimi nimemaliza mjomba.
Kabisa. Nashukuru mjomba wangu.
Hilo swala la kusema kwa mimi siku hizi nilikwambia mimi simuoni huyo mkwe. Umeelewa? Na wewe umeniambia hapo, umenielezea vizuri tu kwa rafiki yako naye aliona swala kama hilo niloliona mimi. Je, wewe na rafiki yako huyo nani mpenzi wako mshazungumza au kama mmezungumza na je wewe umechukua hatua gani mpaka sasa hivi?
Mimi nashukuru Mungu na Kokoro nimeshazungumza naye. Amenielekeza kwao, yani kwa mama yake, mtaa anaokaa.
Jambo zuri sana.
Alichosema kwamba nikifika katika ule mtaa niulizie mama Kokoro. Yaani kwa sababu yeye ni maarufu katika ule mtaa.
Aha.
Mama Kokoro.
Mtasi kashakuelekeza?
Yani tukienda tukiuliza mama Kokoro tumempata.
Ah, basi wewe haina tabu. Mimi naomba hiyo kesho twende huko kwa nani, kwa mama yake. Mimi naona bila shaka ni hapa kwa sababu tulielekeza kwenye mti wa mwasho kema. Naona kutakuwa ni hapa.
Hapa ndo hapa hapa.
Odi wenyewe. Asante. Asante. Labda mama tungeanza kwa kujitambulisha sisi wakina nani.
Eh.
Mimi naitwa Mr. Mkweche.
Kweche.
Mwarabu.
Mwarabu.
Ehe, huyu ni kijana wangu naye anaitwa Samba.
Karibuni. Samba.
Ndiyo.
Haya, karibuni.
Samba Saidi Mkweche.
Aha, karibuni sana.
Asante mama yangu. Mama, kilichotuleta sisi hapa nia na mazumuni ni huyu kijana wangu. Huyu ana binti ambaye ana mahusiano naye.
Wewe
Mama.
Sasa mimi kama mzazi hili swala lilinigusa kwa kweli.
Sawa.
Nikasema haiwezekani kijana wangu aishi na binti wa watu wawe wanakimbizana kwenye vichaka vichaka kama senene ikiwa wazazi wao wapo.
Ndiyo.
Sio jambo la heri kabisa.
Sasa.
Nikaona ni vyema nije kwa mzazi wa huyo binti niweze kuzungumza naye. Katika pita pita, katika tembea tembea, nikaulizia, ndo tukaelekezwa hapa tuje kumuulizia huyo binti.
Mama.
Tukaambiwa ambaye huyo binti anaitwa nani?
Hapa kwangu. Hapa mbona mimi naishi mwenyewe tu.
Anaitwa Kokoro.
Anaitwa Kokoro. Kokoro.
Kokoro. Ah, nyie mmekosea. Sio mundani.
Kokoro amenielekeza kabisa anaishi hapa.
Kokoro alikuwepo ambaye ni binti yangu mimi. Amefariki ana miaka 4 mpaka sasa hivi. Mbona mnataka kunikumbusha machungu nyinyi?
Wewe umesema jana umeonana naye wewe.
Ah. Kokoro wangu amekufa.
Amekufa na kwambia.
Ah, mama mimi kokoro wangu hawezi kufa.
Hapana, mimi msinijazie watu mnajua.
Mbona mambo yanashangaza haya?
Hapana, mimi siwaelewi, labda nyumba nyingine.
Mama, hili ni jambo la kushangaza.
Mbona mnaniletea matatizo asubuhi?
Mjomba, mimi mchumba wangu hajafa, sikubaliani kabisa na hili. Mchumba wangu mimi hajafa.
Hapana, hebu nendeni nyumba mtoto.
Mama.
Kokoro.
Twendeni huku mama. Mama.
Nyie mnaniletea.
Jamani, haya mambo makubwa lakini hayamzidi fela.
Mimi sikutegemea kabisa.
Sikutegemea shule hiyo. Hii tatizo kubwa. Yaani tupeane mawazo lakini sio Tegeta.
Ah. Ah.
Mganga, lakini uko sawa?
Niko sasa sawa tu.
Bwana mganga, kiukweli kabisa unavyotuona hapa sisi hapa. Hata siku moja bwana mganga hatujawahi kuja sehemu kama hii kwenye kilingi. Kweli kabisa.
Sasa mmezoea hospitali tu.
Haswa tukienda kupimwa malaria vile. Umeelewa bwana mganga bwana? Yaani kwa kifupi kwa kweli mambo tuliyoambia huko ni makubwa. Kweli kabisa, na majini wako ni makali lakini hayazidi pilipili. Yule msanii wa Kenya. Umeelewa sijui? Tumekaa tumetafakari kiukweli, hasa kaja jini mmoja huyu sijawahi kumwona kwenye kilinge chochote. Huyu jini amesema ametokea huku Afghanistan.
Ndio.
Ndio jini wa kwanza kumsikia kwenye kilinge huyu.
Yaani kaongea ukweli kabisa.
Kaongea na akasema anaitwa Mura Hoseni.
Lakini mmewaelewa.
Tumewaelewa kabisa, na hasa huyu kijana umemwona huyu? Na huyo binti wa huyu mama huyu. Kweli amesema huyo binti ameshafariki, ila huyu kijana anatokewa kweli na huyo binti.
Sasa nisikilizeni.
Sasa mjomba, mbona mimi ananipiga?
Sawa.
Vumilia ndo kwa mganga hapo.
Tulia.
Kuna wenzako anakatwa kichwa kwa mganga anavumilia.
Ah.
Sikilizeni. Mkitaka kumaliza matatizo inabidi kijana huyu afe.
Nife.
Ndio, afe.
Ah, mimi kufa sitaki mjomba, mimi kufa sitaki.
Bora ufe.
Mama, haiwezekani huyu kufa. Mimi mjomba wangu ujue ndo ananisaidia kila kitu ujue.
Mganga kasema lazima afe.
Sikilizeni. Yule binti amekufa akiwa anampenda sana huyu. Kwa hiyo kinachotakiwa na yeye afe.
Mjomba wangu hawezi kufa. Mjomba wangu mimi ndo namtegemea kwa kila kitu.
Mimi mjomba sitaki.
Kiumbe chochote mnani mganga chenye miguu miwili huwezi kukiamini, na ndio maana boda boda huwezi kuamini, wakati wote nakuua. Kwa hiyo huyu afi.
Unakumbuka mara kwanza kukutana na yule binti.
Huyu anamuua.
Ah?
Mbona unashtuka hivi?
Wewe dada vipi?
Samahani kwa yote, kilicholeta hapa ni kukupa pole tu.
Wewe dada vipi wewe? Unipe pole, mimi nimefiwa na matanga au umelogwa wewe?
Nilikuona stendi mkiwa mnapigana na mwenzio.
Kama ukumbuki wewe tukupeleke makumbusho pale upate kukumbushwa.
Na huyu anajua kila kitu.
Ah ah.
Unataka kutusumbua tu.
Umekumbuka lakini sio.
Umeshakumbuka. Kinachokuuliza nini sasa? Wewe kinachokuuliza mganga, huyu achana naye. Tuangalie ni dawa gani ambayo kama hivyo unavyopandisha sasa. Nisaidie dawa mganga. Mganga! Mganga! Wewe mganga!
Hamwezi kushindana na mimi.
Dada, utafanikiwa. Nenda kwa mumeo.
Haya, jini mkubwa.
Tulia baba. Mbona tunashituana?
Unajua mganga mimi nakuheshimu, unajua unaniumiza mganga bwana.
Hebu acheni kubishana. Mimi nimesema wazo zuri, bora huyu afe.
Mimi mama, kwa katika swala la kufa hilo mimi silitaki kabisa. Mama, tuzungumze mambo mengi.
Wewe unajua utakapokufa wewe utakuwa umeokoa watu chungu mzima.
Mjomba, umeona? Nilikwambia huyu mama atakuwa mchawi huyu mama. Mbona unang'ang'ania mimi nife?
Mimi sio mchawi.
Wewe kelele mjomba wewe. Umeelewa mjomba wewe? Unaona unaponza zako, unaponza zako bwana kufa bwana wewe.
Sikilizeni baba. Mbona mimi bibi mnabishana sana. Sikilizeni kaka, kama huyu akifa basi lazima na nyinyi mfe.
Kwa maana gani?
Lazima mfe.
Sikia zizi.
Hiyo yote mimi nimeiona hiyo.
Sikilizeni, la. Mnategemea kama nyinyi msipokufa ndoa ya huyu atahudhuria nani?
Watakufa na mjomba wake.
Mimi mjomba, nakuomba kwa hisani ya watu wa Marekani mjomba wangu.
Watakufa na mjomba wake.
Umeelewa? Nakuomba sana. Umeelewa? Cha msingi mjomba wangu, unaona ule ulisi wa familia kule? Eh? Nakuomba mjomba, kufa.
Mjomba sikiliza.
Nakuomba.
Mimi sitaki kufa.
Nakuomba.
Mimi ndo msaada wako.
Ule ulisi mimi nitakuacha.
Sasa mjomba, mimi nikifa ulisi mimi nitaenda kuupata hapa wakati ulisi nakuwa nimeuacha hapa duniani. Kwani mtu anakufa anarudi?
Utakuja kutusalimia.
Mjomba naye mwe ukweli huyu.
Mimi naona huyu afe.
Afe.
Umeelewa sijui?
Afe ikiwezekana kufa naye wewe mjomba wake.
Wewe mimi najuana mimi.
Mtakufa naye mjomba wako.
Mimi najuana nakwambia.
Mimi swala kufa hiyo mimi sitaki kabisa.
Mimi unanijua wewe mimi wewe.
Kufa naye
Sasa sikiliza kitu, mimi swala kufa mimi silitaki.
Mimi sio mjomba wako mimi wewe.
Alafu mjomba wewe sikiliza.
Mama.
Wewe mwanangu ungekufa wewe. Mfe tu wote na mjomba wako, alafu mimi nitakupa hela. Wewe kufa.
Yaani mama kaongea kitu kimoja cha kijinga.
Yaani nakupa hela.
Sasa eti mimi nife nilipe tu. Umeona mganga?
Wewe mjomba tufe wote. Mjomba inabidi na wewe ufe hii wote.
Wewe koma.
Nataka nitoke mara moja hivi. Niende nikamwangalie jirani hapo mara jana nilikuwa namuongelea sasa. Nataka nikamwangalie hali yake. Ah, usijali mke wangu. Ah, utafanya usafi. Ila kuna kitu kimoja au baadaye nitakwambia.
Ah, baba mchungaji.
Ehe.
Kwema?
Kwema, vipi?
Ah, kwema kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Vipi, mbona kimya sana?
Ah, kimya kingi bwana mchungaji, nilisafiri lakini sasa katika kusafiri kwangu huko nilikuwa naendeleza jukumu la kumwabudu Mungu.
Safi sana. Natumaini kesho tutakuwa pamoja katika kumwabudu.
Hilo linafahamika baba mchungaji. Kesho tutakuwa pamoja na tutaabudu pamoja.
Asante sana. Bwana Yesu akutangulie.
Ah, asante asante.
Haya.
Jirani bwana.
Kwema?
Kwema kwema kabisa huko.
Mbona mna haraka hivyo, mna mgonjwa hospitali?
Tuna shida baba.
Shida gani?
Yaani kuna matatizo makubwa sana. Kwanza ni story ndefu sana kukuhadisia. Umeelewa? Lakini tumetoka kwa mtumishi wa Mungu pale mchungaji.
Ndio.
Mke wake akatuelekeza akaondoka na njia hii mida sio mirefu.
Ah, kumbe shida ni mchungaji.
Naam.
Mchungaji nimetoka kuachana naye mimi hapo.
Wapi?
Sasa hivi hapo ni karibu na nyumbani kwake.
Jamani, hebu twendeni jamani.
Twendeni. Asante baba.
Haya mama.
Asante.
Katika jina lako la ufufuko na ufunuo umenipa nguvu za kuweza kukutumikia wewe Baba.
Oh yes.
Baba, nashusha maombi haya vibongo na wachawi na wale wote ambao wanafanya mambo yasiyopendeza Bwana. Ulinipa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na bila kutuzuru.
Hallelujah.
Baba, ulisema wale wote walemao na mizigo nao utawapumzisha.
Amen.
Katika jina lako la ufufuko Baba, katika jina lako Baba, nashukuru.
Oh yes. Oh yes.
Katika jina lako la ufunuo.
Asante sana.
Gani Baba wewe unapotumikiwa katika jina lako.
Asante, asante.
Nashukuru sana. Asante sana. Shika la Baba, shika la Baba. Katika jina lako la ufufuko na ufunuo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Okay.
Amen. Njoo huku.
Amen. Asante sana Baba.
Mtumishi.
In the name of Jesus wa Nazareth.
Oh yes.
Baba, katika jina lako la ufunuo na ufufuko, nasema asante sana kwa kunipa mamlaka haya. Baba, katoa uchafu wote aliyokuwa kwa mwanadamu huyu. Nasema fire!
Bila maji.
Fire!
Bila maji.
Fire!
Ingawa hakuna nyumba.
Toka katika jina lako. Toka katika jina la Yesu Kristo mwana wa Yesu. Toka.
Yes.
Fire! Katika jina lako. Baba, toka.
Kabla
Toka. Katika jina lako. Baba, katika jina lako mapepo yanaongezeka. Baba, katoa mapepo ya kijana huyu. Alikuja na majegeka yake hapa.
Tulia huko.
Baba, toa.
Baba, Bila maji.
Fire! Toka katika jina lako. Fire!
Bila maji. Tulia.
Tulia.
Mchungaji
Uko sawa? Uko sawa?
Mjomba.
Ni mimi mwenyewe sio msaga sumu, mimi mjomba wako. Mtumishi, unavyomuona huyu bwana hapa, hawezi akamsumbua tena wale mapepo kabisa, hawezi kumsumbua kabisa.
Hakuna tatizo lolote litakaloweza kumzuru kijana huyu.
Amen.
Amen. Na wote mtaenda kwa amani ya kutosha.
Amen.
Na kesho mkaribie katika kanisa ili tuweze kuomba wote kwa
Sawa sawa. Na mimi nakuahidi mtumishi wa Mungu, kuanzia kesho Jumapili tutakuwa wote kwenye ibada.
Yes. Jina la Yesu liinuliwe.
Amen.
Amen.
Huyo mtumishi wa Mungu, umeelewa sijui. Vitu kama hivi tumekuja tumetoa msaada mkubwa sana mbele zake Bwana. Sasa na wewe unakuja unaharibu tena unampiga mtumishi wa Mungu.
Amen. Amen.
Twende nyumbani.
Hallelujah.
Amen.
Okay.
Amen.
Njoo huku. Nani? Ah. Yes. Hebu piga mtaji wewe.
Kwa sasa
Subiri. Action.
Kwa sasa kwa sababu mama kimbia hapo.